Halmashauri Kuu ya CCM Mkoa wa Ruvuma inaielekeza serikali kushughulikia fidia za wananchi ambao maeneo yao yatapitiwa na ule mradi wa barabara ya mchepusho, ile bypass. Wananchi hawa wamekubali kuhama kupisha mradi huu ya bypass ya Mtwara Corridor. Kwa hiyo serikali iongeze kasi ya kufuatilia stahiki zao. Halmashauri Kuu inaendelea kuielekeza serikali kuongeza kasi ya usambazaji wa umeme. Hapa si REA peke yake, kwa sababu REA wao wanashughulika na rural. Kuna maeneo ya mjini, Songea mjini, hata kwenye mawilaya yale maeneo ya mjini kuna mitaa mipya ama miji mipya ambayo imeongezeka. Watu wale wamekuwa wakisubirishwa muda mrefu kupelekewa huduma ya umeme, usambazwaji wa umeme hasa kwenye mitaa mipya iliyoko katika miji, lakini pia hata katika vijiji. Tuongeze kasi ya kupeleka umeme ili Dr. Samia asiendelee kuchafukwa, kwa sababu ilani imeshatoa maelekezo na kuna kipindi tumeshajiwekea ya kumaliza kazi hii. Wakulima wetu wa mkoa wa Ruvuma wanapitia sintofahamu, wanachanganywa changanywa, mbegu gani inafanya nini, mbegu gani inafanya. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaielekeza serikali kupitia taasisi zake kutoka na kwenda kwa wananchi kutoa elimu stahiki juu ya hizi mbegu na pembejeo nyinginezo, ili wananchi wetu, wananchi wa mkoa wa Ruvuma, mkoa ambao ni ghala la chakula la taifa, waende wakalime, waende wakashiriki shughuli za kilimo wakiwa na uhakika na kile wanachokwenda kukifanya. Wanauelewa juu ya mbegu, wanauelewa juu ya pembejeo. Halmashauri Kuu ya CCM Mkoa wa Ruvuma inaielekeza serikali kwenda kumaliza migongano iliyoko kati ya hifadhi za wanyamapori na vijiji vinavyozunguka. Tuna hizi jumuiya za uhifadhi. Ndugu zetu wa uhifadhi wa misitu waliingia nazo mikataba. Mikataba ile ilikuwa na vifungu mbalimbali kwamba kuuisha baada ya kipindi fulani, na wakati wa kuuisha mikataba ile kulikuwa na vifungu vinavyoeleza kwamba watakuwa na majadiliano kama kuboresha mkataba ama kuongeza vifungu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaelekeza taasisi husika kama ni wa TFS, kinaelekeza serikali kuchukua hatua kwenda kufanya mapitio kupitia upya mikataba yao walioingia na zile jumuiya, mikataba walioingia na vile vijiji, ili kwenda kutekeleza matakwa ya mikataba walioingia. Chama cha Mapinduzi hakitaki kabisa kabisa wananchi hawapate kero ndogo ndogo, kwa sababu kero kubwa zote Dr. Samia anazishughulikia. Miradi mikubwa inapelekwa huko kwa wananchi, barabara zinajengwa huko kwa wananchi. Sasa hizi kero ndogo ndogo sisi Chama cha Mapinduzi hatutaki kabisa, hatutaki kabisa kututia doa, kuigombanisha serikali na watu wake. Tunafahamu kazi kubwa inayofanywa na madc mkoa wa Ruvuma kusikiliza kero, lakini chama kinawataka kuongeza kasi ya kwenda kusikiliza kero za wananchi. Na hapa Chama cha Mapinduzi kinaelekeza kipatiwe ripoti mtakayokwenda kuyatatua huko, kero mtakazozipata, namna mtakavyozitatua kwa wilaya. Chama cha Mapinduzi kingependa kupata kwa maandishi ili kijue nini kinaendelea kwa wananchi. La mwisho kabisa, Halmashauri Kuu ya CCM inaielekeza serikali mkoa wa Ruvuma kufuatilia pesa za miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Ruvuma.